Uchebe Yanga, umekuwa moja kati ya wana Young Africans ambao mmeshuhudia mchezo wa Stade Malien dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Benjamin Mkapa, na Wekundu wa Msimbazi kuibuka na goli moja la ushindi na Stade Malien kuanguka na sifuri kwenye siku ya leo. Kwanza umeshuhudiaje wapinzani wako wa karibu mnyama?
Of course tunaweza kusema kwa sababu mtu anavyokuwa anapata matokeo mpongeze tu. Haijalishi kwa mazingira gani. Umeelewa? Cha msingi amepata mtoto. Kwa hiyo tunachopongeza kwa amepata matokeo kwa mchezo wake wa kwanza. Mchezo wake wa kwanza kwenye hatua za makundi. Kwa hiyo tuwapongeze, wamepambana iwezavyo, hatimaye Mungu amewasaidia, wameweza kuibuka na pointi 3. So wamefikisha alama 5 kwenye kundi lao. So Sawa na Yanga, lakini msitufananishe.
Sawa na Young Africans.
Yaani pointi 5 za Yanga huku Simba kwenye kundi la Simba tungekuwa tunazungumza kama pointi 40.
Kivipi?
Umenielewa? Pointi za Yanga ukizipata, pointi moja kwa Yanga izidishe mara 10 kwenye pointi game kwenye kundi la Simba. Kwa sababu sisi tulikutana vigogo wazito. Umenielewa? Kule kulikuwepo na National Real, tulikuwa na Jessica Bili, tulikuwa na AS FAR Rabat. Hao wote wana historia na wana uwezo wa kubeba wale makombe. Wana sifa, ndio maana mpaka kesho Yanga tunaenda kucheza mchezo wetu wa fainali kwenye hatua ya makundi. Umenielewa? Huku kwenye kundi la wenzetu dekea dekea chekea chekea au mwanangu ni pangu sake sambi zako mwenyewe. Ulikuwa unaikuta hiyo? Unamkuta nani bingwa mara nyingi pale? Hakuna kitu kama hicho. So tunawapongeza kwa sababu vipofu walikuwa wamekutana, hatimaye kipofu mmoja ameibuka nini? Mshindi. Lazima tuwapongeze kipofu aliyeibuka na ushindi, tumpe pongezi zake. Lakini pia tuje kuzungumza ni namna gani ambavyo mimi binafsi nasema kwa hapa Simba amefuzu kwenda kucheza robo finali.
Amefuzu kivipi Uchebe? Unatuchanganya.
So amepata alama 5, walivyokuwa na sifuri bado walikuwa wanasema wao wanafuzu. Leo amepata alama 5, tunawapongeza kwa kufuzu kucheza robo finali. Kwa hiyo mimi nawapa pongezi kwa kutangulia kucheza robo finali. Na sisi kesho wametupa chachu ya kupambana kwamba tusifeli tunapokuwa nyumbani, tuonyeshe uwezo wetu ili tuweze kucheza nini? Robo finali. Kwa hiyo kesho sisi Yanga tunaenda kupambana kufa kupona, do or die wanasema wenzetu. Lazima Yanga acheze nini? Robo finali. Kwa hiyo mimi leo nimewapongeza. Mimi binafsi kwa mawazo yangu mimi Uchebe Yanga nimewapongeza, wamecheza vizuri, wamepata alama 3 ambazo zimewasaidia kucheza robo finali.
Anicet Oura, itakuwa sio vyema tukimaliza mjadala huu kama hatujamzungumzia, maana ndio jina ambalo limetajwa kwa wingi na mashabiki wa Simba. Pengine wewe umeona nini kwa Anicet Oura?
Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja. Kwenye mkono wako una vidole vingapi?
Vitano.
Vitano. Katika vidole vitano kuna kidole kimoja ni kirefu kuliko kuzidi vidole vingine.
Vingine.
Lakini ukichukua mkono wa mwingine, umenielewa? Wewe kidole unachokiona kirefu ukiweka na mkono wa mtu mwingine cha kwako kitaonekana kifupi. Kwa hiyo Anicet Oura kwenye upande wa Simba lazima apongezwe kwamba yeye ndio MVP na ndio mchezaji mkubwa pale. Umenielewa? Lakini huyo tukimtoa ukimpeleka kwenye timu nyingine ndio utaelewa kwamba Anicet Oura pale Simba walikuwa wanadanganywa. Umenielewa? Inawezekana tapeli aliyokuwa anahusika kwa tapeli inatakiwa ahojiwe kwa nini amewatapeli. Umenielewa? Kwa hiyo lazima yule Anicet Oura unavyomfananisha, unamfananisha na nani? Ndio unapata uwiano halisi. Lakini kama unamfananisha Anicet Oura mwenyewe kwenye klabu yake peke yake, yeye ataonekana the best, lazima azungumzwe. Leo unamfananisha Anicet Oura na Mpanzu. Anicet Oura unamfananisha na nani? Na nani? Namba 10 wao nani? Aliyetoka South Africa, Mamelodi nani?
Na Maema.
Maema. Ataonekana yeye uwiano wake huko juu. Umenielewa? Lakini Anicet Oura mchukue na mchezaji wa Yanga, mchukue na mchezaji wa nini? Wa Singida, ndio utakuja kujua kwamba no, huu mzani tumekosea, tumekurupuka. Aliyetupelekea tuanze kufananisha hivi vitu ni nani? Kwa hiyo kuna vitu lazima waandishi tusianze kudoubt tu. Tunazima kwamba mtu anayefananisha hivyo vitu anamfananisha na nani?
Si alimweka Pacome Zouzoua mbao ndefu?
Wewe sikiliza. Huyo nani aliyetoa hayo matusi? Naomba niulize, hayo ni matusi kwanza. Sio kauli ya kimpira. Yaani kwamba Anicet Oura muweke nje Pacome. Mwaka gani? Mwaka gani? Maana wote tunajua wamecheza ASEC Mimosas. Umeelewa? MVP wa kwanza kutoka ASEC Mimosas Kuja Tanzania Stephane Aziz Ki. Uongo kweli?
Kabisa.
Amekuja Aubin Kramo alienda Simba. Uongo kweli?
Kabisa.
Amekuja Pacome Zouzoua. Sasa hiyo Anicet Oura alikuwa anamweka Pacome mwaka gani? MVP anatokea benchi.
Yaani ni kwamba
Aliyetengeneza hiyo hoja ni nani? Yaani naomba nijue aliyetengeneza hiyo hoja ni nani? Inawezekana huyu ndo mhaini wa mpira. Akamatwe. Akamatwe. Wewe unatudanganyaje sisi watu ambavyo vitu vinaonekana? Vitu viko wazi, unatudanganyaje? Naomba nikuulize, unatudanganyaje? Vitu viko wazi, tuende kwa data. Tuambie Anicet Oura alikuwa anamweka Pacome mwaka gani? Mwaka gani? Ungeniambia labda Aubin Kramo ningeweza kusema labda. Umenielewa? Ni sahihi, tunakubali. Kwa sababu baada ya Stephane Aziz Ki alifuata yeye. Alienda Simba. Baada hapo akafuata Pacome. Baada ya Pacome, umenielewa? Labda ungesema amefuata yeye, tungesema is okay. Hatuwezi kubishana. Lakini ukisema alikuwa anamweka Pacome nje, huyo mhaini inatakiwa kamatwe, apigwe viboko au afungwe maisha.
Uchebe, dua za Simba zimehamia kwenye mchezo wa kesho pale Guantanamo Bay, uwanja wa New Amani Zanzibar, kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya JS Kabylie. Wenyewe bwana, dua yao ni kwamba Young Africans amalize na pointi zake 5 hizo hizo, akose pa kuongelea. Unaiona hiyo?
Mimi nataka niwaambie jambo moja. Hata Biblia, Qur'ani vimeandika kiumbe kilicholaaniwa hakiwezi kulaani kamwe. Umenielewa? Yaani ukiona wewe umeshalaaniwa, huwezi kulaani.
Kama.
Yaani maskini amuombee njaa tajiri. Eti yaani wewe ni maskini, kula kwako kwa shida. Alafu unaombea tajiri siku moja alale njaa. Utakuwa mzima kweli hiyo? Nakuuliza, unakuwa mzima? Eti nakuwa mzima?
Yaani tajiri ndo nani, maskini ndo nani?
Sasa anaeleweka jamani. Anaeleweka. Anaeleweka maskini ni nani, matajiri ni nani. So leo kiumbe kilicholaaniwa, kama yeye amefeli ajisemee yeye kwamba mimi msimu huu nimeshindwa kwenda robo finali kutokana na 1 2 3, awaambie watu wake. Lakini asikae kusema eti yeye amefeli na Yanga afeli. Hizo mbinu za wapi? Mbinu za wapi? Mimi kesho naenda kucheza mchezo wangu, simwangalie FAR Rabat. Nacheza mimi nishinde mimi dhidi ya JS Kabylie. Haya mambo ya JS ya FAR Rabat na National Rally watajuana wao. Umenielewa?
Lakini ndo kwenye
Ngoja kwanza, mimi kinachoenda kutokea kule is okay. Akitokea ameshinda, mimi nimeshinda, na alama ngapi? Mimi nitakuwa na alama ngapi?
kama wote mtashinda.
Mimi nitakuwa na alama ngapi? Si 8. Alafu JS nani FAR Rabat sana kwa na 11. Umenielewa? Sana kwa naongoza kundi. Haya, mimi na Simba unaanza kunifananisha. Mimi na Simba tutakuwa tuko sawa? Nakuuliza, tutakuwa tuko sawa?
Wote mmetoka.
Mimi na pointi 8, acha kusema tumetoka.
Pointi zina faida gani sasa?
Umetoka vipi? Umenielewa? Unakuwa umetoka vipi? Ndio hoja ya msingi inatakiwa isimame hapa.
Yaani kwamba Yanga
Umenielewa? Kwa leo huyu mtu mimi naenda kucheza mchezo wangu. Simwangalie FAR Rabat nini anaenda kukifanya. Mimi hayo matokeo ya FAR Rabat yatakujaga mimi baada ya ushindi wangu. Kwa hiyo ikitokea FAR Rabat amefungwa, mimi nimeshinda goli nyingi, is okay, mimi nimeenda. Kwa ndo plani zangu ni hizo. Mimi siendi kucheza kwa kumwangalia nani wala nani. Naenda kucheza mchezo wangu mimi. Mimi ndo nao ni gharimu. Na naweza nikamwangalia wachezaji watakao na TV mle uwanjani.
hapana. Hapana.
Kwamba wanacheza wanaangalia matokeo ya FAR Rabat. Wachezaji wamekuwa trendi bwana, kacheze mchezo, kashinde.
Lakini nyie mashabiki mtakuwa na pressure, mtakuwa mnaangalia tu live score.
Pressure ni vitu vya kawaida kwenye mchezo. Ndio maana watu tunawaambia utofauti wa Yanga na hawa makolo huko ni sehemu kubwa sana. Ni tofauti kubwa sana. Sisi Yanga tunajua tukishinda kesho tuko robo finali. Tukishinda magoli mengi tuko robo finali. Tukishindwa kushinda magoli mengi tunabaki. Umeelewa? Lakini dreams zetu na maombi yetu, Yanga kesho ishinde magoli mengi tuende kucheza nini? Robo finali. Sio kizembe kizembe kama hivi watu wengine. Yaani wewe mtu unaenda kwa mfano leo, wewe unafikiri mimi sasa hivi nazungumza, kesho asubuhi mimi naenda Zanzibar kwenda kuisupport nini? Timu yangu na kuiombea timu yangu kwamba lazima ishinde. Na ninavyomuona Pacome, ninavyomuona Max, namuona Mudathir Yahya, namkumbusha majukumu Mudathir. Kumbuka nimetoka Tanzania bara nimekuja Zanzibar kwa ajili yako.
Nina uchungu na hii timu, pambana basi na wewe unionyeshe furaha yangu. Nisirudi na machungu. Yale kule kama ikitokea amefungwa na sisi tumeshinda magoli mengi na furahi kama mimi nani mdau wako, yani mwanachama wa klabu hii. Umenielewa? Kwa hiyo haya masuala mengine yanakuwa yanajitegemea na sisi tunajitegemea. So matokeo yakija tofauti tulazima tuyapokee kwamba okay ndio mpira. Lakini wenzetu ikitokea hivyo Mangungu mchawi. Ikitokea hivyo Mo haweki hela. Bro, mpira uko hivyo. Mpira unahitaji vitu, mpira ni mchezo wa hisia. Mpira ni kitu ambacho kinachezwa dakika 90. Lazima ujue kwamba watu gani wanapambana. Watu 22 wanapambania mpira huu ndani ya dakika hizi 90.
Mmoja.
Wewe kila siku nataka kushinda tu, kushinda tu, kushinda tu. Who are you?
Wanadai kwamba watawapokea pale bandarini mkirudi.
Anampokea nani? Anampokea nani?
Young Africans.
Lini waulize wao wamekuja kutupokea sisi?
Wanasema watawapokea baada ya mechi yenu.
Lini? Ndio maana nakuuliza lini wamekuja kutupokea sisi? Kwa hiyo wakija kutupokea ni uzalendo pia. Watakuwa wameanza kukua kimpira. Tutawapongeza na hiyo hatua. Ndio maana hata leo pia nimewapongeza, hawajaonyesha vurugu. Umeelewa? Kwa hiyo ndio wao wanachotakaga kama hiki.
Kwani admini wa Yanga ni nani? Admini wa Yanga mimi simjui.
Wewe mjui. Unataka tuseme admini wa kesho wa Yanga utamuona kesho. Yanga ikiwa robo finali.
Aliyeposti leo Valentine Day.
Nasema hivi. Admini wa Yanga utamuona kesho Yanga ikiwa robo finali.
Shukrani sana Uchebe.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Nashukuru. Karibu Zanzibar.